Na bila shaka kwani gavana wa Benki Kuu ya Kenya Dr. Patrick Njoroge anatarajiwa kuzindua mpango wa mkopo kupitia rununu katika kaunti ya Kisumu. Kupata maelezo zaidi kuhusiana na hafla hiyo tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Laura Otieno. Laura, pengine tueleze hafla hiyo tayari imeanza na ni yapi mengine ambayo yanatarajiwa kufanikishwa kwenye hafla hiyo?
Sawa sawa. Alafu jinsi ambavyo wewe unaweza kufaidi na hii Stawi.
Na Mwanahamisi, hafla yenyewe tayari inaendelea ambapo wafanyabiashara wanahamasishwa kuhusu mfumo wenyewe wa kuweza kupokea mkopo kutoka simu zao za rununu, ambapo kile ambacho tumefahamishwa ni kwamba wataweza kupokezwa kati ya shilingi 30,000 na 250,000 ambazo watalipa kati ya mwezi mmoja na mwaka mmoja kulingana na uwezo wa mtu.
Sawa sawa. Hii Stawi imekuja ili wewe ufaidi. Sawa, lakini chaguo itakuwa ni lako. Wewe ndio utachagua kama utasaidika na hii Stawi ama utasaidika fresh. Haya, my DJ. Asante Aziz. Haya, kuja hapa kwa TV. Valia hapo kwa smart.
Basi itakuwa ni kama kupigwa jeki kwa wafanyabiashara katika eneo hili la Kondele, ambapo mara nyingi ni watu ambao ni wa mapato ya chini na wanategemea madogo tu, na pia wamekuwa wakikumbwa na mtafaruku.
Alafu tupige style zingine tano hivi, alafu tutakuwa tunateremkia. Ndio. In the meantime, unaambiwa tu hivi, muda usiokuwa mrefu Stawi unajua zaidi kwa kina, utakuwa unajua ni nani wanakuletea Stawi. Hawa Stawi ni akina nani? Wanasaidia mwananchi kama wewe vipi?
Kama mpiga picha wangu angeweza kuonyesha hapa katika eneo hili la Kondele kulikuwa kumefanywa bomoa bomoa mwezi wa Januari, ambapo serikali ya kaunti iliwajaribu kuwafurusha wafanyabiashara walio katika eneo hili, na malalamishi ambao waliweza kuibua wakati huo ni kwamba serikali ya kaunti haiwapatii haiwapigi jeki ili kuweza kuinua biashara zao, na kama inavyosemekana ni kwamba biashara ndogo kama hizi zinazojulikana kama SMEs ndizo uti wa kuweza kuinua uchumi ya nchi yoyote ile.
Utasaidika vipi? Sawa sawa. Uko fresh Aziz? Kabisa. Asante. Naenda teremka pole pole bro. Haya, baadaye sawa sawa. Haya. My DJ.
Kwa hivyo pengine kama tungezungumza tu na mwanabiashara Emmanuel ambaye anafanya biashara ya kuuza viatu hapa katika ili eneo la Kondele.
Asante my DJ. Haya, nyinyi mlikuwa mnajifunza, si ndio?
Umefanya biashara hii kwa miaka miwili, angalia hapa, ni kipi ambacho unatarajia kufaidi ama mwenyewe unaona kama utachukua mkopo kutoka hiyo mfumo wa Stawi?
Wana wako wapi wale wavulana walikuwa wanajichocha? Wewe kuja kuja kuja. Young boy.
Mimi kama mwanyabiashara ningependa hata nichukue loan nijenge.
Mzee, wacha kwanza ama hata wewe mzee kuja tu.
Hapa nilikuwa na stall, sasa sina hata stall.
Haya, simamia hapa nyuma, wewe ni deal na wewe special case.
Saa kitambo ni save pesa hadi toshe nijenge stall ni ngumu.
Nani kaingine kazuri hapo kucheza kata gani?
Sasa naweza pata loan nijenge stall niendeleshe biashara yangu.
Kangine wewe njoo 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 basi.
Na hata hivyo unasema kwamba unataka kutengeza kibanda na serikali ya kaunti pia inaendelea kuzibomoa.
Siogope.
Kama mfanyabiashara, unaona ni vipi ambavyo utaweza kuendeleza biashara yako hata ukipatiwa mkopo huu isije ikakuletea hasara hapo mbele?
Unajua siku ya kiyama, siku ya kiyama sihubiri, sitaitisha sadaka hata nikihubiri. Siku ya kiyama utajibu kile kipaji chako ulikitumia vipi na kilisaidia nani.
Sasa hata kama nimepata mkopo naweza pata umbrella niekelee temporary yani. Eh.
Sawa sawa. Haya, Zai, wewe jisimamie hapa kidogo.
Haya, shukran sana. Basi huyo ni Emmanuel Ombolo ambaye amefanya kazi katika eneo hili kwa miaka miwili.
Sawa sawa. Usishuke, mimi niko na wewe. Bro, njoo hapa mbele.
Kwa hivyo baadaye kama dakika 30 kutoka sasa tunatarajia kwamba Daktari Patrick Njoroge ataweza kuwasili hapa ili kuzindua rasmi mfumo huo na pengine kuweza kuwaelimisha wafanyabiashara jinsi ambavyo wataweza kupokea mkopo huo na vile ambavyo watafanya malipo ya polepole ili isiwe kwamba majuto ni mjukuu pindi ambapo wanazopokezwa pesa hizo.
Hata unakuwa mdogo sogea hapo, simamia pande hiyo. Haya, hakuna kingine kenye tanaki fresh. Nani mwenye tanaki kingine fresh? Huyo sara ya shule haikuruhusu kupata. Huyo ameshika 40. Nani ameshika Huyo anakuja. Hey! Hey, kijana umesiba mapema.
Mwanahamisi.